Asante sana kwa kuitazama Kismatytv na kutangazia matangazo yako kutoka jijini Arusha. Na mimi hapa unaniita Man Maker, the Smart Answer himself, na kipindi chetu kinaitwa The Update. Karibu sana kwenye The Update ya KismatyTV. Na leo hii hapa tuko na msanii mkubwa sana anayefanya vizuri kwenye game ya hip hop au tunaweza kusema Bongo Flava. Bana Fix, karibu sana.
Bwana, shukran sana, nashukuru sana kunikaribisha katika kipindi chako kizuri cha Update ndani ya KismatyTV. Yeah.
Na naona mmekuja wawili, labda mngejitambulisha. Brother hapo.
Mi kwa majina naitwa John Mosha, wengi wananifahamu kama Kibo Utalii, ni mdau wa utalii. Right now nimekuja nikiwa kama manager wa Fix.
Yeah.
Tumekuja kwa ajili ya kuintroduce nyimbo yetu. Yeah.
Nyimbo inaitwaje na mipango ya nyimbo imekaaje kuanzia nyimbo yenyewe kufanyika, idea na nini? Labda tungerudi kwa Fix. Fix bana brother, mambo vipi?
Da bwana, Mungu anasaidia, nashukuru sana. Wazima, tumefurahi kukukuta wazima. Tunashukuru kutukaribisha pia hapa kuleta mzigo wetu. Yeah, kuleta yeah.
Bana, karibu sana, wakati wote tuko kwa ajili yako.
Na nashukuru sana. So far mzigo unaitwa Topic.
Ndio.
Yeah, nimeufanya katika studios inaitwa Sky Music iko Njiro. Yeah, nyimbo inaitwa Topic ambayo nimeelezea vitu vingi tofauti tofauti.
Unaweza kuitambulisha nyimbo yako, kuambia mashabiki wanaipataje nyimbo yako kwenye all digital platforms. Yeah.
Okay.
Nikupe nafasi ya kuitambulisha nyimbo yako.
Okay, that's what's up, that's what's up. Nashukuru sana watu wa Mungu. Nipo hapa KismatyTV leo for the first time na introduce nyimbo yangu ya kwanza ambayo yani hiyo ndio imetiwa nguvu, yani hamna nyimbo ambayo imewekwa nguvu kama hiyo. Thanks God. Nyimbo inaitwa Topic, nimeongelea vitu vingi, imefanywa Sky Music. Karibu kuisikiliza, inapatikana kwenye platform tofauti. YouTube inapatikana audio, video, unanipata kwa jina la Fix Music. Napatikana Boomplay, napatikana Audiomack, napatikana iMusic, napatikana Amazon, kote nyimbo zangu, I mean nyimbo yangu ipo. So karibu sana kuisikiliza, ni nyimbo nzuri, ni nyimbo ya Kiafrika yenye maadhi ya Kiafrika ambayo inaongelea vitu tofauti.
Bana Fix, tunaweza tukapata kapela ya ngoma yako ya Topic, au sio?
Yeah.
Yeah.
Why not bro? Why not bro? Topic za wapi za kushout shout shout.
Yeah.
Topic za wapi za kudoubt doubt doubt. Na waita class leo na topic lukuki.
Oh yeah.
Sio tu kwa jealous, mziki hauna chuki. Yuko wapi Jesus siku kuja haifiki. Tuna spread peace na topiki za kiwaki. Topiki za mike zinaburudisha mashabiki. Topiki ya logic inazinguaga madenti. Chana mkeka ndo topiki za kubeti. Ukiniona nacheka ujue topiki zimejiseti.
Yeah.
Yes sir,
Umeua sana bro.
Yeah, done.
yes sir.
Basi tuende tukaisikilize ngoma yake bana, inaitwa Topic, au sio?
Yes sir.
You already don't know.
Yes sir. Yeah, no, yeah, no.
Sisi watu wazima wewe.
Na waita class leo na topic lukuki. Sio tu kwa jealous, mziki hauna chuki. Yuko wapi Jesus siku kuja haifiki. Tuna spread peace na topic za kiwaki. Topic za mic zinaburudisha mashabiki. Topic ya logic inazinguaga madenti. Topic, I don't believe it. Topic za kiki usizilete kwa kiki ki. Sometimes na kwa bubu, kipofu sisikii.
Oyo.
Topic za watu zifanana na mathematics. Topic za Roma tamuuliza Mkatoliki.
Ya bana, hii hapa ni the update ya KismatyTV. Labda tumalize kwa brother hapo.
Naam.
Tofauti na kusema kwamba tutarajie mziki mzuri kutoka kwa Fix ukiwa kama msimamizi wake, kama meneja yake na team pia ambayo umekuwa nayo pamoja. Tutarajie nini kingine pia ambacho hatujakiongea kutoka kwenye ushirikiano wenu na Fix kama meneja yake?
Sawa. Hello KismatyTV. Sasa ni Kibo Utalii kama nilivyojitambulisha. Hapa tunakwenda kuwakaribisha kwenye event yetu ambayo inafanyika tarehe 19 mwezi wa 6, makumbusho ya Arusha nyuma ya kwa mkuu wa mkoa karibu na Via Via. Event hii itakuwa ni special kwa ajili ya kutoa platform kwa watu tofauti tofauti, na wakati huo huo ni kwa ajili ya watu tofauti tofauti kuweza kulink pamoja na kushare ideas. Hivyo katika event hii tutakuwa na vitu vingi, kutakuwa kuna stand up comedy, kutakuwa kuna storytelling, kutakuwa kuna live performance, kutakuwa kuna DJs, pia kutakuwa kuna special appearance, pia kutakuwa kuna barbecue.
Kutakuwa na vitu vingi. Kwa hiyo you better come. Ni tarehe 19, na kama utahitaji tiketi, tiketi ni shilingi 5,000 kama ukinunua kwenye simu ambayo ni namba ya simu nakutajia ni 0745 97 0745 80 97 96. Na ukija pale getini siku ya event utalipia shilingi 10,000 kuingia. Karibu sana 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 katika event yetu. So far sasa hivi tuko na tuna udhamini kutoka kwa waandaaji wa Miss and Mr and Miss Northern Zone 2021, na tuko nao kwenye uandaaji wa event hii.
Okay.
Wenyewe pia wana kama wengi wameshashuhudia kwenye mitandao ya kijamii kupitia Kismaty TV, pia wamekuwa wakionyesha baadhi ya event za yeah, kupitia baadhi ya event za hiyo Northern, I mean Miss Northern Zone, and so far tunaenda kuwepo nao na wenyewe watatoa wana usahili ama mchujo kwa ajili ya kupata wale mamisi ambao wanawahitaji kwenye itakuwa ni tarehe 26 Miss Arusha actually.
Yeah, tulikuwa tunazitoa hizo kweli. Yeah. Ikimaanisha Miss Arusha, au sio? Yeah.
Tarehe 26 mwezi wa 6 ndo kutakuwa na mchujo wa kwa ajili ya kupata wale washiriki wa Miss, actually not Miss Arusha, ni Miss ambayo ni kanda yote ya kaskazini yote.
Miss Arusha. Ah, kanda ya kaskazini. Okay.
Ila kwa sasa hivi hapa wanachukua kutoka Arusha, wanachukua kutoka Moshi, wanachukua sehemu tofauti tofauti.
Lakini hapa tunazungumzia ni event ambayo itakuwa inafanyika Arusha kwa sasa.
Arusha.
Okay.
Yeah, kwa sasa hivi atakuwa ni kwa ajili ya Arusha.
Kwa hiyo kwa ajili ya washiriki ambao wana represent Arusha kwanza.
Arusha ndio.
Okay. Yeah.
Alafu tarehe 31 ndo itakuwa final sasa, ndo final event ambayo kwenye itafanyika pia makumbusho, na yeah, kutakuwa na performance, kutakuwa na vitu vingi hivyo. So kwa sasa hivi tutakuwa tumeweka nguvu zetu kubwa sana kwenye kufanikisha hili la open, I mean Crazy Night Party na open mic kwenye tarehe 19, then hawa tutakao kuwa nao kwenye this event ndo tutawahamishia kwenye event zote za Miss and Mr., I mean Mr and Miss Northern Zone. Yeah. Kwa hiyo yeah, tunashukuru pia kwa nafasi ambapo hii Kismat I mean Kismat Media waliotupatia, kwa wamekuwa pia moja ya sponsor wetu kwenye event hii. Kwa hiyo ni kitu kizuri pia kwa sababu pia show yetu, I mean event yetu itaruka live kupitia channel hii, natumaini hivyo.
Okay, tuwakaribishe sana maana unajua Kismaty TV wako kwa ajili ya watu wote.
Tunashukuru sana.
E bana, hii hapa ilikuwa ni the update ya Kismaty TV na mimi hapa unaniita Man Maker, the smart answer himself Mr. A Town Spirit. Cha kufanya usisahau subscribe Kismaty TV, kushare, kulike, kushare pia kwenye mitandao yote ya kijamii tunatumia kama Kismaty TV. Hadi wakati mwingine tena, hii hapa ilikuwa ni the update.